Kwamba ziwa zima lilikuwa na vifaranga. Kwa hiyo obvious ukienda kuvua utatoka na vifaranga. Leo tuna furaha kwamba vifaranga wamepungua majini kutoka asilimia 96.3 mpaka asilimia 62.8, ambayo ni kiwango ambacho kinakubalika kwa vifaranga kuwepo majini kwa kiwango hicho kuliko ilivyokuwa karibia asilimia 100 yote ni vifaranga majini. Lakini pia samaki tuliokuwa tunategemea wa kuvua kwa mujibu wa slot size zetu, kwa maana ya kati ya sentimita 50 mpaka sentimita 80 na sentimita 80 mpaka sentimita 85. Sentimita 50 mpaka sentimita 50 samaki waliokuwa wamebaki majini walikuwa asilimia 3.3 tu. Lakini leo baada ya kazi ya mwaka mmoja tunashuhudia kwamba ongezeko la samaki kati ya sentimita 50 mpaka 80 wameongezeka mpaka asilimia 32. Na hili peji ambao ni zaidi ya asilimia 85, ambao ndio hasa samaki wazazi walikuwa wamefikia asilimia 0.4. Nyinyi wote hapa mnajua kama huna wazazi maanake huna ziwa. Huna ziwa. Kama ni mfugaji hakuna wazazi maanake hamna uzalishaji kwako. Sasa ilikuwa imebaki asilimia 0.4. Leo kwa jitihada tulizozifanya nchi wanachama tumefikia asilimia 5.2. Ni asilimia ambayo tayari iko kwenye acceptable level. Kwa hiyo mambo haya yote na pongezi hizi ninazozitoa kwa nchi wanachama ni za kweli na ni za uhakika, na ndio maana nasema kwa moyo mmoja kwamba nawapongeza sana Uganda kwa kazi nzuri, nawapongeza sana Tanzania kwa kazi nzuri sana, na wanachama wengine ambao wamechukua hatua. Najua na Kenya wanajipanga sasa, nimeona mipango yao, wanataka kuanza kuimplement hii. Najua tukitoka hapa tukija kupima mwaka mwingine, ziwa letu litakuwa limeondoa kabisa zana haramu. Ukizijumlisha hapa kwa sababu ya time, lakini waandishi wa habari watazipata detail ya kila nchi imefanyaje kuondoa mzigo kiasi gani majini. Tulipopima hapa Tanzania ilionekana kwamba zaidi ya kilomita, yani nyavu tulizozitoa ni zaidi ya kilomita 45,000 za nyavu haramu ziliondolewa majini. Means kwamba kila palipokuwa na maji kulikuwa na mtego wa nyavu haramu. Sasa huwezi ukapata samaki katika mazingira hayo. Lakini taasisi zetu za utafiti za Kenya, Uganda na Tanzania tunazipongeza sana kuendelea kuhifadhi na kutunza ziwa letu na kuhakikisha kwamba hakuna namna yoyote ile ambao uvuvi haramu utaendelea. Lakini pili, tumeendelea kupanga mipango ya kufanya operation ya pamoja, kwamba tutaendelea kufanya operation ya pamoja ili kuhakikisha kwamba pia tunapofanya ya pamoja tunapata mashirikiano ya pamoja, tunapata mashauriano ya pamoja, lakini tunapata uzoefu wa pamoja, lakini tunapanga mipango ya pamoja ya namna ya kuendelea kulitunza ziwa letu, lakini ya namna pia ya kupambana na uvuvi haramu pamoja na biashara haramu ya mazao ya mifugo. Lakini pia tumetoa tahadhari kubwa na tumewaambia wanachama wetu wote, kwa kila mtu anajua deni analodaiwa. Sema deni linalodaiwa sasa hivi na LVFO ili iweze kujiendesha limefikia dola za Marekani milioni 2.09. Sasa deni hili ni kubwa na linasababisha nchi hii, inasababisha taasisi yetu kushindwa kujiendesha vizuri. Kwa hiyo wanachama tumekubaliana kwamba katika muda walau hata kufikia mwezi wa 6 madeni yote yawe yamelipwa na nchi wanachama ili kuwezesha taasisi yetu kupiga hatua na kuendelea kufanya shughuli hii nzuri ya maendeleo. Lakini tumekubaliana pia jambo kubwa jingine kubwa sana la kwamba sasa hivi LVFO iko kwenye hatua za kwenda za kuwa chini ya Afrika Mashariki kwa maana ya EAC. Tumesema pia kwamba tumeshauri pia kwamba utaratibu huu uendeshwe vizuri, hatua hizi zifuatwe vizuri katika kufikia hiyo hatua, kwa sababu tukiruka kwa kuruka tutasababisha kufrustrate hata uendeshaji wa taasisi yenyewe. Kwa hiyo tumetoa ushauri kwamba hatua za kuifaulisha LVFO kuipeleka EAC uende kwa utaratibu vizuri.
Kwa jina naitwa Shigala Mahongo. Mimi ni Mtanzania na kwa sasa ndio kiongozi wa taasisi ya uvuvi ya Ziwa Victoria. Taasisi hii ilianzishwa mwaka 1994 na inashirikisha nchi tatu ambazo zimeungana na Ziwa Victoria. Nchi hizo ni Tanzania, Kenya na Uganda. Lakini sasa baada ya kuanzishwa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Ilibidi taasisi hii iunganishwe kwenye jumuiya hiyo. Kwa hivyo sasa na sisi ni taasisi mojawapo ya kiufundi ambayo iko chini ya jumuiya. Na sasa kwa sababu tumeingia kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki kama taasisi mojawapo ya jumuiya shirikishi, ilibidi sasa kuongeza majukumu yetu ili kujumuisha nchi zote zilizoko kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki. Katika ufugaji pia tuna mpango wa kuwa na mradi ambao utachukua muda mrefu zaidi, kwa sababu miradi ambayo tumekuwa tukifanya ni ya muda mfupi, mwaka mmoja, miaka miwili, ambayo haileti impact katika swala hilo la uvuvi.
Na labda pengine ningependa kujua ulaji wa samaki ama mahitaji ya samaki zaidi ni kwa kitoweo ama ni pengine ni biashara na ni ya ndani ya nchi za Afrika Mashariki ama labda ni nje.
Samaki wanaotumika sana sasa hivi kwa Tanzania, hata hapa tulipo hapa tunakula samaki toka Ziwa Victoria, na nchi nzima popote utakavyoenda, kwa mfano kama Tanzania hapa watu wanakula samaki kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa sana, na kwa sababu mahitaji ni makubwa, huwezi kutegemea kwamba tutaendelea katika hali hiyo miaka nenda rudi. Kwa hiyo lazima kuwa na mipango sasa mwingine wa kuhakikisha kwamba tunawafuga hawa samaki nje ya Ziwa Victoria na ndani ya Ziwa Victoria ili kuweza kutosheleza mahitaji ya chakula pamoja na biashara. Na biashara, tukizungumza biashara hasa ni biashara ya ndani, lakini pia kuna biashara ya kusafiri nje ya nje, hasa hasa kwa upande wa Sangara.
Asante sana.